Hili likawa moja ya mambo ambayo kundi la mabalozi wa Chama cha Mapinduzi CCM katika jimbo la Hai wataweka katika kumbukumbu zao, na hii ni baada ya kukutana katika mkutano ulioandaliwa na mbunge wa jimbo la Hai Mheshimiwa Saashisha Mafuwe.
Mwenyekiti, nikwambie, ukiuliza nguvu yako ya kwanza ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi, nikuombe weka kwenye memori yako ya kwanza, taja ni mabalozi wa Chama cha Mapinduzi. Na hapa kabla sijasema, nataka niwatumie salamu wenzetu waelewe kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama chenye utaratibu kamili, chenye mifumo thabiti, chenye sura ya utaasisi. Na wakisikia tunashinda, hatushindi kwa sababu tumeota matokeo yakaja, ni kwa sababu chama hiki kina misingi yake na kina mtaji wake mkubwa. Leo ukichukua idadi ya wapiga kura tulionao ndani ya jimbo la Hai, ukamgawia kila balozi hapa aliyoko hapa, leo tunazungumza tuna mabalozi 965. Ukiwagawia watu 20 20, hivi CCM haijashinda?
Mbunge Saashisha Mafuwe akaeleza kazi iliyofanywa na serikali katika jimbo la Hai ikiwemo miradi katika sekta za afya, elimu, maji, kilimo na miundombinu ya barabara.
Daraja la Kikafu hapa chini tuna barabara ya East Africa inajengwa. Hilo la Kikafu litabaki lilivyo. Pembezoni tunajenga daraja la kisasa na kituo cha utalii. Si mnaelewa? Yaani hivi kwenye kona hapo Kikafu hiyo barabara kubwa. Kule pembezoni watu wa Masama Kusini, si mnaelewa? Mmeona beacon? Ndio. Najua mnadai fidia pale. Mtalipa fidia kabla kazi haijaanza. Alafu inajengwa barabara ya kijanja na taa na daraja, alafu juu tunaweka kituo cha utalii. Wazungu wanapiga picha mlima Kilimanjaro pale. Hapo vipi?
Mwenyekiti wa CCM wilaya Hai Wanguba Maganda anasema mkutano huo unarejesha morali kwa mabalozi katika kukipigania Chama cha Mapinduzi katika maeneo yao.
Kwa morali mtakayotoka nayo hapa, ninaamini hakuna kiti kitakachopotea. Najua huko kuna vifigisu figisu hapa na pale. Tukitoka hapa leo figisu zote zimekwisha, tunakwenda kutafuta kura kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi.
Madiwani wa halmashauri ya wilaya Hai wanaeleza kuwa kazi iliyofanywa na serikali ya awamu ya sita kupitia mbunge Saashisha imesaidia kutimizwa kwa ahadi walizotoa kwa wananchi wakati wa uchaguzi.
Mbili mpya. Shule ya sekondari Saashisha tumeletewa fedha milioni 584 na shule inafanya kazi. Lakini tumejenga shule ya msingi mpya, shule ya msingi Muungano, tuletewa milioni 348 na wanafunzi wako pale wanasoma.
Isingeweza kuwa wa mjini kama sio mbunge huyu mnayemuona mahali hapa. Amefanya Bomang'ombe imekuwa mjini kweli. Bomang'ombe sasa tunang'aa kwa lami na taa za barabarani. Bomang'ombe sasa ukiugua ukija hospitali ya wilaya unampaka private ward ambayo una uwezo wa kuuguzwa wewe peke yako na mama mzaa chema. Kwa hiyo mbunge huyu tumtazame kwa jicho lingine, aendelee kuchapa kazi ya wananchi.
Mkutano wa mbunge Saashisha na mabalozi unakuwa ni mkutano wake mkubwa wa pili tangu achaguliwe kuwa mwakilishi wa wananchi katika jimbo la Hai, mkutano uliofanyika katika ukumbi wa Filomena uliopo mji mdogo wa Bomang'ombe. Dickson Busegaga, Clouds TV, Hai.